E bwana, mambo vipi? Kama kawa, nilikuambia kwamba nimekuja Dodoma na bado nipo Dodoma, na muda huu nimekuja hapa mjini na ile eneo na kuita Chako ni Chako, ni sehemu maarufu kabisa ambayo wanauza sana kuku wa kienyeji. Kwa hiyo mimi nikasema itakuwa ni poa pia kufika hapa ile eneo na kuzungumza na watu wa hapa, wauzaji wa hizi nyama za kuku wa kienyeji. Kwa nini panaitwa Chako ni Chako? Kwa nini eneo hili umeliteua kama ni sehemu kubwa kabisa ya kuuza nyama za kuku? Kubwa ni kubaki na sisi mwanzo mpaka mwisho. Nipo Dom na ziara ndefu kidogo, na mimi nitafurahi pia kuwa na mimi katika safari hii. Baki na mimi. Yes, na niko na jeba, njoo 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 kwanza hapa, inakuwaje?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Musa.
Au sio? Naona umepiga nini vitu fulani vyeupe.
Kawaida kabisa.
Kuna mtu anajiuliza kwa nini wauza nyama mnavaa sana hizi nguo nyeupe hizi.
Navaa kwa sababu ya kutafuta biashara.
Au sio? Kwanza hili eneo mnalita Chako ni Chako, si ndio? Kuna mtu mwingine angependa kujua kwa nini mnaita hivyo. Chako ni Chako.
Hapo sasa utanishinda hapo.
Haujui. Tajiri njoo. Bro, njoo mara moja. Njoo tuongee bwana. Inakuwaje?
Poa kabisa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Eliud.
Na mwanangu toli mrefu mwanangu, umeenda hewani.
Yeah, nimejaliwa.
Au sio? Sawa. Naona mko busy sana hapa nachoma nyama alafu ni kuku wa kienyeji tu. Jamani nilikuwa namuuliza ndugu yako hapo kwamba ile eneo mnaita Chako ni Chako. Kuna mtu angependa kujua kwa nini mnaita hivyo, yani Chako ni Chako.
Okay. Yeah, of course mimi mwenyewe kwanza ni mgeni na of course kama wiki moja. Kwa hiyo sijafuatilia kwa undani kwamba kwa nini naitwa Chako ni Chako.
Au sio?
Yeah.
Tutajua tu, na nafikiri kuna watu ambao pengine watakuwa wana muda mrefu hapa watatuambia. So
Kama kakaangu hapo unaweza kumuuliza.
nitamuibukia. Kwa nini mnauza tu kuku wa kienyeji hapa?
Sababu watu wengi wanapenda kuku ya kienyeji.
Eti?
Yeah, ni wachache sana ambao wanakuja kuulizia kuku wa kisasa.
Au sio? Ukienda sehemu kama Dar, kuku hao wana bei sana. Umeona, lakini utakuta kuku wengi ni wale wa kuku wa kizungu, broiler nini. Gharama zenu zikoje hapa?
Gharama kwa maana ya kuku tunauza kuku mzima tunauza 15,000. 15, nusu 7,500. Yeah.
Au sio?
Yeah.
Na wapo wateja wa kutosha.
Wateja wapo.
Sawa, mimi nitachukua basi hapa hata wawili. Subiri ngoja kwanza, sio na haraka. Subiri nipo. Au sio? Sawa. Mzee baba, inakuwaje?
Shwari asa, karibu.
Naona uko busy nini?
Eh bana, ndio inavyokuwa hapo mida kama hii.
Mambo yanaenda.
Kama kawaida.
Wewe umevaa kama made ya nini zile za blue za makonda, kwa nini hujavaa nyeupe?
Ah, hii hapa ni kwa ajili niko jikoni kabisa, mimi niko ndani kabisa huko. Kwa hiyo mafuta ni kama gereji vile, haya mafuta yanachafua na kila kitu tunajua.
Kwa sababu ya mafuta nini lazima kidogo navaa hizo za blue yani.
Ila napomfuata mteja wangu lazima niwe na nyeupe kama hii ya juu ya kichwani. Ah.
Wewe una muda gani hapa katika ile eneo?
Ile na kama miaka 2 sasa.
Kidogo na muda mrefu. Ni mimi ningependa kujua kitu kimoja kwa sababu nimekuja hapa nikaambiwa ile eneo ni maarufu sana kwa kuchoma nyama za kuku wa kienyeji.
Hujakosea. Na leo kama hajakosea.
Na
Hajakosea.
kwa hapa mjini hakuna ambaye hapajui Chako ni Chako.
Nafikiri kila mtu analifahamu hilo.
Sasa labda tungependa kujua hili neno Chako ni Chako yani limekujaje?
Chako ni chako. Mimi nafikiri kwamba ni chako ni cha kwako tu. Na hata ukija hapa utumie cha kwako.
Maana yake.
Hata asubuhi naamka bana nimetumia cha kwangu mimi. Chako ni cha kwako.
Sawa, mzee, kuku wako unauzaje? Ana mizigo ya kutosha hapo.
Na mzigo upo. Mimi kuku hapa kwa bei ya kawaida ni 15,000 mmoja. Ya, na unaanzia nusu, siuzi robo, unaanzia nusu, nusu shilingi 7,500, mzima 15,000.
Okay.
Ya.
Sawa, na mnauza kuku wengi sana hapa wa kienyeji. Hii ina maana Dodoma kuna kuku wengi sana wa kienyeji?
Hapana, haimaanishi Dodoma kuna kuku wengi sana. Hawa kuna wafanyabiashara wako wengi sana, wanaleta kutoka sehemu mbalimbali. Hata Morogoro wanaleta kuku hapa. Kwa hiyo biashara hapa ipo. Lazima kuku wanafika hapa.
Au sio?
Ya.
Na ukiacha hapa ni maeneo mengine pia wanauza kuku wa kienyeji.
Ya, maeneo mengi sana. Huko mjini kuna sehemu kama Fancy, kuna Mwanga Bar kule katikati ya mji unakuta wanauza kuku wengi sana.
Hizi ni frigisi eh?
Hapa kuna firigisi.
Hapa kuna mishikaki ya ng'ombe.
Shilingi ngapi firigisi moja nauza?
Firigisi moja nauza shilingi 1000 ya kuku wa kienyeji.
Za kienyeji ya.
Kwa hiyo kuku wangu ni 15,000.
Au sio?
Nikitaka kuuzia kwa 16,000 nakupa na firigisi, inakuwa 16.
Ah, nyongeza yani.
No, sio nyongeza. Yaani bei ni 16,000.
Aha.
Kwa firigisi kama hivi.
Huu mzigo buku tu yani.
Buku tu hapo.
Firigisi za kwa nguvu ya buku.
Yeah.
Mzigo kienyeji.
Ya kienyeji kabisa.
Kuku wa kienyeji.
Yeah.
Chako ni chako. Safi sana. Niko na mteja hapa, dadangu. Mambo?
Safi.
Kwema.
Kwema kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Veronica Mwakalinga.
Dada ulovaa chuchui. Kwema.
Kwema, mambo. Sana.
Shwari, sogea hapa. Wewe unaitwa nani?
Usiogope Mariam.
Unaitwa nani?
Mariam.
Ah, nyinyi ni wateja au sio?
Ndio.
Wateja.
Ah, mnazungumziaje huduma za ndugu zetu hapa?
Kwa kweli huduma zao ziko vizuri sana. Mimi mara nyingi nikitoka safari na kuja kula hapa hapa.
Chako ni chako.
Chako ni chako.
Dada, wewe umekaa eneo hili kwa muda gani? Kwanza unakaa wapi hapa Dodoma?
Dodoma naishi hapo jirani, ila naishi da nyumbani kwetu. Huko moja kutafuta maisha, ofisi yangu yapo.
Ushawahi kuuliza maana ya chako ni chako?
Sijawahi kuuliza hivyo. Nasikia tu wanaita chako ni chako, sababu na mimi nimekuta inaitwa chako ni chako. Sijawahi kuulizia, ila nasikia chako ni chako sehemu ya kuku watamu, kuku watamu basi.
Kuku watamu wa kienyeji. Huyu hapa ni kwa Mpemba. Bwana wewe home Zenji?
Mimi home ni Zenji, lakini nakaa Dom, nakaa airport. Hapa ndo ofisini.
Umekuja lini huku Dodoma?
Huku Dodoma nimekuja 2010.
Au sio? Maisha hapo naonaje?
Na tunashukuru alhamdulillah tunapata riziki ndogo ndogo. Kipato kinatosha na watoto na familia, tunashukuru Mungu. Ndio.
Unazungumziaje kwa nini umeamua kuuza kuku wa kienyeji?
Nimeamua kuuza kuku wa kienyeji kwa sababu watu wanawapenda. Pia kuna broiler nimechanganya. Mtu akitaka broiler wanakula.
Changanya.
Anataka broiler anapata broiler, wa kienyeji anapata na mishikaki, chips, ndizi, kila kitu.
Mambo safi.
Tunashukuru Mungu.
Bwana, unaona dadangu, wewe unanunua kuku ngapi hapa?
Nanunua kuku wawili.
Peke yako au kuna
Kuku wawili, mmoja anakula hapa, mmoja anapeka nyumbani.
Mmoja peke yako?
Niko na sister hapa.
Ah, na kwa mko wawili.
Tuko wawili.
Vipi sasa? Mko wawili.
Kuku karibu.
Na mimi nika
Karibu.
Mzee baba, njoo tuongee bwana, wanichungulia kwa mbali hivi. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Niko. Naitwa Niko.
Niko, naona uko busy kabisa.
Niko busy, unajua kitengo nini? Mambo safi.
Wateja wapo?
Wateja ndio hivyo kama unavyoona mdogo mdogo nini.
Au sio? Bwana poa basi, mimi niwapongeze kwa kazi nzuri.
Haina noma boy, usiwaze.
Au sio?
Sisi tupo.
Bwana, niko chako ni chako. Sema sasa hii chako ni chako nauliza imetokana na nini hiyo, watu waniambie asili yake nini?
Asili yake kwamba wanavodai wazee wa zamani wanasema chako ni chako, yani ukishakuwa chako ni yani chako ni chako.
Chako, yani
Yani cha kwako na cha kwako yani.
Kwako.
Ndo asili yake
Au sio? Kwa kuku ni wako ni wako.
Wako ni wako. Wewe kata chako ni chako.
Au sio?
Yeah.
Bwana, chimbo la kuuza kuku wa kienyeji hapa Dodoma mjini, chako ni chako. Nimekuja na unaona kabisa eneo fulani hivi ambalo wako busy kidogo na watu wanapenda kuja kupata vitu asili. Unajua bwana, kuku wao na watamu kwanza.
Ni watamu kweli, kuku wa kienyeji kabisa OG.
Mzee baba, unaochungulia, njoo tuongee basi. Kaka vipi?
Safi, niaje sasa?
Mambo anasemaje?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Mrisho.
Umeagiza au umetulia usubiri abiria?
Nimeagiza.
Umeagiza kuku au mshikaki?
Kuku.
Umetisha sana baba.
Kwa nini?
Nakupongeza. Si kitu kizuri, unajenga afya. Kwani wewe unachukuliaje kula kuku mzima peke yako?
Ah, sio peke yangu. Nakula na familia yangu.
Basi poa baba. Unaitwa nani vile?
Naitwa Mrisho.
Mrisho. Poa poa. Okay. Sasa mimi ningependa kujua kitu kimoja.
Sawa.
Hapa mnafungua saa ngapi na kufunga saa ngapi?
Sisi hapa huwa hatujawahi kufunga. Unavyoniona sasa hivi, nitatoka hapa saa 1 asubuhi. Saa 1 kasoro saa 1 kamili. Alafu ataingia staff mwenzangu, atanishikia tena mpaka saa 1, alafu mimi naingia tena, alafu mimi naliamsha tena.
Ina maana yani masaa 24
Yeah, 24 hours of course.
kwa wote hawa.
Wote.
I see. Bwana, unaona kabisa washikaji hapa chako ni chako. Yaani hawa jamaa muda wote wanapiga kazi yani. Kuanzia asubuhi saa 1 mpaka saa 1 asubuhi yake tena. Yaani muda wote ni kazi.
Ni kazi.
Huduma ya hapa Masaa 24 yani kama sheli vile mafuta.
Ya, hapa ni kama sheli tu. Ukosi muda wote kila kitu kipo.
Kwa hiyo asubuhi unakwenda kulala.
Mimi asubuhi nitalala kidogo mpaka saa 1 tena jioni naingia. Naliendeleza tena kama vile.
Hivi ina maana hii hapa kwa tafsiri hiyo watu wamejenga maisha vizuri kupitia biashara hii.
Ya, kitu kama hicho kipo. Labda kwa mzembe wa maisha. Kama watoto wanasoma, unaoa, unakuwa Ya, ndo kama hivyo.
Wanasoma watoto, watu wanaoa, wao wanapendeza. Sasa mzee mko vizuri.
Ya, kuna watu wanatumia hadi magari hapa sasa hivi.
Angalia muda huu mpaka saa 1 mzee.
Sio mchezo. Wewe njoo muda unanikuta hapa niko. Nimesimama hivi hivi mpaka asubuhi. Tena hapa bado population haijawa nyingi.
Ile nafurahi kuona ile kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais, hapa kazi tu.
Tunaitekeleza kama ilivyo.
Chako ni chako, mnatisha.
Hapa tunatekeleza.
Bwana, chako ni chako, nakwambia hapa kazi tu. Na mimi niko busy na mshikaki wangu wa Firigisi. Nguvu ya Buku tu.
Nguvu ya buku hiyo. Buku tu.
Bwana Dodoma siami. Siondoki.
Nimeshaletwa na mwana mzee.
Yeah.
Karibuni sana.